Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, kila mmoja alikuwa anasubiri kuona Hassan Mwakinyo baada ya kupata ubingwa WBO Africa katika nafasi yake ya kuitetea, atapata nafasi ya kupanda ulingoni tarehe ngapi na bondia yupi. Hatimaye yeye mwenyewe amefunguka kuhusiana na jambo hilo, na pambano hili limepewa jina la Mtata Mtatuzi Part 2 baada ya Part 1 kufanya vizuri pale visiwani Zanzibar. Sasa Hassan Mwakinyo anarudi na Mtata Mtatuzi Part 2 kuwania ubingwa WBO Africa, na pambano hili litapigwa Superdome Masaki, Dar es Salaam, na tarehe ambayo tayari kwa nyepesi nyepesi ni tarehe 27 Aprili, yani mwezi wa 4 mwaka huu 2024, na waandaaji kwa nyepesi nyepesi ambazo zimetufikia ni Golden Boy African Promotion, wao ndo wataandaa hili pambano. Lakini pia usiku wa Asemahle Wellem dhidi ya Selemani Kidunda pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, Hassan Mwakinyo pia naye alikuwepo kwenda kutazama lile pambano. Katika mahojiano yake pia naye amegusia kuhusiana na ujio wake huu wa pambano hili, japo hajatajwa bondia yupi atakuja kucheza na Hassan Mwakinyo, lakini uwezekano wa Hassan Mwakinyo kupata nafasi ya kupanda ulingoni umekaa kwa 100%. Kwa hiyo mwezi wa 4 tusubiri kuona shughuli kutoka kwa Hassan Mwakinyo akitetea taji lake la WBO Africa, pambano ambalo kila mmoja ana hamu nalo. Hapo awali Hassan Mwakinyo kulikuwa kuna tetesi ya kucheza na Twaha Kasim Kiduku, nafasi ambayo yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo alisema ni kama fursa kwa Twaha Kasim Kiduku kucheza naye, na akawa ametoa muda wa Twaha Kasim Kiduku akae na bosi wake wakubaliane ili waweze kutia wino kwa ajili ya hili pambano, na akasema kwamba zikipita hizo wiki mbili hawajaweka hiyo saini, basi yeye atakuwa busy kujiandaa na kutetea taji lake la WBO Africa, taji ambalo amelipata pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo lilipigwa tarehe 27 Januari mwaka huu 2024 dhidi ya bondia kutoka pale nchini Ghana, bondia Elvis Ahog. Yes, kwa hiyo pambano lipo mwezi wa 4. Huyu hapa Hassan Mwakinyo akitolea ufafanuzi ujio wa pambano lake hili na maandalizi yake yakoje kuelekea kwenye mchakato wa kutetea taji lake la WBO Africa.
Baada ya ile fight baraka zimeendelea kumiminika. Tukaona siku kadhaa mbele ulienda kupata tuzo ya TASWA, lakini si tuzo ambayo tu alikupa tu mtu wa kawaida, bali ni waziri mwenye dhamana husika. Katika kari yako wewe ulisema ile ndio tuzo ya kwanza rasmi. Imeongeza nini katika kari yako ukiachana tu tuzo kama tuzo?
Imeongeza thamani, imeongeza heshima kwa sababu sikuwahi kupata, pengine watu hawakunipa kwa sababu hawakuona nastahili kwa wakati huo. Kwa hiyo imefika wakati ambao nastahili kupata, lazima nishukuru kwa sababu sio kitu rahisi ambacho anaweza kupata kila mtu. Wewe yako iko wapi soma?
Mimi yangu nayo ya mwaka jana.
Lakini sio kama yangu.
Sasa mimi si waandishi wa habari.
Basi sasa mimi najivunia kwa sababu taifa lenyewe linajivunia mimi, kwa hiyo najivunia kupata tuzo ya heshima ya mwana michezo bora.
Lakini pia ukapata nafasi ya kuzungumza na rais wa Yanga Hersi katika kama moja ya shukrani juu ya support katika kitu ambacho amekufanyia. Kuconnect watu wa football, boxing, watu wa michezo tofauti tofauti, kuna kitu watu wanajifunza kupitia wewe. Yaani sio kama wewe ni bondia basi mimi nitajifungia gym tu, gym tu.
Inatengeneza maana kubwa kwa sababu michezo inakutanisha watu, sote sisi ndugu, sote sisi familia. Kwa hiyo na pia hata katika introduction fupi aliyotoa ni kwamba Yanga katika ile ramani yao ile kuna sehemu kuna alama ya gloves kwenye logo yao, maana yake klabu huko nyuma ilikuwa inajihusisha na vitu vya ngumi.
Kwenye logo yao
Kwa hiyo wao kusupport sio swala la kuombwa sana au kushurutishwa sana, wakati mwingine ni mapenzi, kwa sababu ni kitu kimekuwa katika damu ya maisha ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri ni sawa na tunapaswa kusapotiwa na kila aina ya klabu ambayo itakuwa na uwezo wa kusupport, sio kwa sababu wale tu ndio wako kwa ajili ya boxing.
Na wamefuzu hatua ya robo finali. Neno lolote la pongezi kwao, wamemtandika Mwarabu 4, unajua kwa Mkapa si kitu kidogo.
Nafikiri njia pekee ambayo tunayo sasa hivi ni kutokana na utandawazi kwa wazi kwa sisi wana michezo kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni namna pekee ni kuitangaza nchi kwa nguvu, kwa sababu nafikiri anafanya kila kitu kwa niaba ya nchi. Kwa hiyo ni sisi wana michezo kwa nafasi zetu na hali zetu kuhakikisha tunaweka nguvu huko na hatuangushi matumaini yake na tunajitangaza zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo na kwa uthubutu umefanya leo tunaiongelea hiyo Yanga ilipo sasa hivi. Mkiniangalia mimi, mkiangalia kina Samatta, kina Diamond na wasanii wengine ambao wako nyuma wanafanya vizuri kwa sababu ya hiyo.
Ulimpongeza Rais wa Serikali ya Mapinduzi visiwani Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kile alichokifanya kuruhusu mchezo wa ngumi, lakini pia umekuwa ukirudia mara kwa mara kwamba hichi alichokifanya atakuja kukumbukwa vizazi na vizazi. Na lipi la kusema kwa sababu ameondokewa na mzazi wake, na kama mwanamichezo, kama mtu ambaye wake wa karibu ambaye umekuwa ukipenda kile anachokifanya?
Mimi bwana sina maneno ya kusema sana kwa sababu hakuna namna ambayo unaweza kusema itoshe maana ya mtu aliyeumia kwa sababu ya kupoteza mzazi. Nimekaa na wazazi, najua umuhimu wa wazazi na ni jambo ambalo halizoeleki, lakini tu nilikuwa natamani kama siku moja Mzanzibari, chama cha ngumi cha Zanzibar wangetengeneza ile mikanda ya taifa ile ambayo kama inafanyika huko Tanzania bara, wangeweka Zanzibar ambayo ina picha ya Rais Mwinyi, Hussein Mwinyi, ili kuwapa picha vizazi vijavyo kwamba hii picha imewekwa hapa, huyu sio rais wa chama cha ngumi, ni rais wa nchi, kwa sababu aliweza kutoa ajira ambayo ilishinda kufanya watu wengi nyuma katika viongozi waliopita. Kutakuwa na vitabu, watu watasoma history, lakini kuna watu wengine sio wapenzi wa kusoma vitabu. Kuna boxers wengine watakuwa hawapendi kusoma shule na hawajui kusoma, lakini ni boxers wazuri. Kwa hiyo kitu pekee kinaweza kuwafanya wajue umuhimu na thamani alichokifanya katika maisha ya kesho ni kuona picha na vitu kama vile ambavyo kumbukumbu bado zitakuwa ziko hai akizungumziwa. Nafikiri hiyo itatosha.
Asante, tumalizie, wiki mbili zimepita, faiti na mwanao Morogoro ipo tena?
Kumuenzi. Sijapata taarifa yoyote na mimi niko kwenye mipango yangu ya kudefend title yangu ya WBO. Nafikiri karibuni tuta announce lini tuna fight.
Amepoteza bahati ya kucheza na Champezi, maana wiki mbili sijakusikia.
Strong. Strong sana.
Ah, strong sana mwanangu, umependeza.
Strong sana. Kawaida. Asante. Asante.
Hapo hivi vitu so cheap unajua hivi.
Sana, sana.
Hii shati so ebo ebo.
Sana mpaka watu wanaojua kama wewe ndo watasema.
Wallahi nakwambia hii shati so ebo ebo. Kwanza unajua maana ya ebo ebo? Yaani ebo ebo kwamba Isa Manoti kameraman yangu kavaa, Festo Lumwe kavaa nalo, Somba mie nalo, wana wa mtaani wanalo. Umechukua wapi?
Hii nimetoka nayo abroad.
Nje.
Nikipata nafasi huwa naangalia ambavyo navipenda kwa macho na naamini kinaweza kuleta maana kwenye mwili wangu, nachukua.
Na kofia pia. Hapa chini pia unyama wenyewe.
Vile vile tu, vile vile tu.
Hii dola elfu ngapi?
Haijafika kwenye 1000.
Mia ngapi?
Sikumbuki sawa sawa kwa sababu niliponunua sikuweka dhana ya kuwa nitakuja kuulizwa bei niseme, nilinunua kwa kuwa ni kitu napenda, lakini haijafika kwenye 1000.
Na umependeza.
Nashukuru sana hapa.
Na naamini hii haitakuja kujirudia, manake tangu tuwahi kufanya interview mimi naye sijawahi kuona tumefanya interview afu nguo imejirudia.
Haiwezi kujirudia na kabati halijavunjwa bado. Kwa hivyo nafikiri bado kuna vitu vingi. Kadri tunavyozidi kuendelea kupanda thamani ndio tunavyozidi kuwa bora zaidi.
Inarudi kwenye familia ya Mogadishu hii. Hatuuzi wala tu.
Lakini kama ikiwa ni riziki ya mtu anatakiwa kukipata, atakipata tu, sio?
Na umenikumbusha kitu. Kuna siku ulikuwa kwa dadako Shabweti. Kuna mtu alikuwa sijui ilikuwa amependa raba zako sijui ilikuwaje, ukamwambia njoo uchukue, jamaa akawa anaogopa akahisi utampiga.
Akawa amini, alijua nitampiga kwa sababu ametoka sehemu kijijini huko, kwa hiyo wanafikiri unavyokuwa mpiganaji wewe unaweza kupigana na watu kila mahali hata kama sehemu za starehe, lakini ikawa tofauti. Lakini pia hakuamini kama ni kweli anaambiwa njoo uchukue, njoo uchukue, ambayo ina maana.
Na hii inakufunza nini kwa mashabiki zako ambao wanatamani kukufikia lakini wakija kwambia kumbe Mwakinyo ndio yupo hivi, wanakuwa tofauti na vile walivyokuwa wakifikiri awali?
Blessing za Mungu. Unajua mimi napigana, lakini nafikiri 65% ya ushindi wangu ni washabiki. Unaelewa? Mimi nafanya mazoezi lakini kuna watu hawalali, wanaswali, wananiombea, kuna watu wanafunga, siwajui wote. Na ikanifunza kwamba mapenzi ni kitu ambacho hakinunuliwi, sio? Kama ingelikuwa napaswa kila anayefunga au kuswali kwa ajili ya kuniombea Mungu nifanye vizuri kwenye pambano langu nimlipe, ina maana siku ambayo siwezi kuwalipa watu wangekuwa hawawezi kufunga kwa sababu hawajapata mishahara yao. Lakini wanafanya vile kwa mapenzi na hali, na wengine siwajui na hawategemei kama kuna siku wataonana na mimi. Kwa hiyo nafikiri sina cha kurudisha kwao isipokuwa kama kitapatikana kitu kidogo kama kile na mtu ataonyesha na uhitaji na mimi na uwezo wa kuvipata zaidi, ni kumpa tu, hakuna namna nyingine.
Tukisalia hapo kwenye mapenzi, katika fight ya Zanzibar kuna mwana ulisema, bwana huyu mwanangu wakati nakuja kwenye fight mama yake aliniombea, sijawahi kukutana naye hata siku moja.
Sijawahi kukutana na mama yake kabisa kabisa kabisa. Mama yake anafunga, anaswali, ananiombea, na sio mwana yule tu, kuna wana wengine mtaani na wajua mama zao wanafanya hivyo.
Kuna wengine napata stori zao, kuna wengine wanafanya hivyo sijui, lakini najua wanafanya. Kwa hiyo ni mchakato mrefu ambao sijui niseme nini kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya kushukuru na kuendelea kuhakikisha siwaangushi, kwa sababu ushindi wangu asilimia kubwa unatokana na wao.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.